Amjambo mtazamaji wa televisheni Muteba TV, karibu kuweza kuungana nasi katika taarifa yetu ya habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Taarifa yake Janvier Emmanuel Kaluhya, mchambuzi wetu kabisa ambaye tutakuwa naye siku ya leo. Upande wa mitambo anashikiliwa naye Muteba. Moja kwa moja tutakukaribisha kuweza kujiunga nasi katika siku ya leo. Ikiwa uko pamoja nasi mahali pote ambapo ulipo, karibu kuweza kujiunga na taarifa zetu za habari ambazo zinakuwa za uhakika kabisa kupitia channel yako Muteba TV. Leo kabisa sitakuwa mwingi sana, tutakuja moja kwa moja na mwaliko wetu kwa siku ya leo ambaye anaitwa kwa jina la Nyange Ngatira, akiwa kabisa ni porte parole wa Bagrano notable wa pale maeneo ya milimani huko nyanja za juu, ambaye kabisa tuliweza kuhojiana naye na kutupatia hali halisi jinsi inavyoendelea huko milimani. Kwa hiyo basi amekuwa mwaliko kupitia televisheni Muteba TV ambaye kabisa tumechukua muda kabisa wa kutosha kwa kuzungumza naye. Tutaomba leo atuambie namna gani milimani ilivyo na nafasi nyingine. Leo amekuja kabisa kutufuatilia kuhusu namna gani wakaaji wanavyoishi huko maeneo na namna gani wazalendo pamoja na jeshi la FARDC wanavyojipanga kwenye shamba la vita. Kwa hiyo basi, karibu kuweza kujiunga nasi mwanzo hadi mwisho katika taarifa yetu ya habari, ikiwa ni taarifa ya mwaliko kabisa tulikwenda kumwalika Bwana Nyange Ngatira akiwa ni porte parole wa notable huko Haut Plateau na Moyen Plateau, ambaye kabisa tulikwenda kujua mengi, ambayo tutakwenda kujua mengi yale ambayo amekwenda kutuandaa kupitia televisheni yako Muteba TV. Ndio, labda unaweza kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Nyange Ngatira Alexis, niko porte parole wa ba grand notable ba Moyen et Haut Plateau ya Fizi e Uvira na Mwenga.
Ndio, labda notable ungetuambia hali kwa sasa leo, ikiwa tuko tariki 11, ungetuambia hali iko namna gani huko kwenye milima?
Hali kwa sasa iko sawa, mais sita shuhudia zaidi kama iko sawa kwa sababu kuna biji ma villages zimwa zenye zinadhibitiwa na adui, sawa vile Kageregere, sawa vile Muramvya, sawa vile Kajembwe, sawa vile Mikenge centre, sawa vile Minembwe centre et aux environs kuko maelema zetu za FARDC na elema za Bazalendo.
Ndio notable, tungepasha sasa tujue kwa sasa unasema kwamba kuna vijiji ambavyo vimekamatiwa na M23 na Twirwaneho na Android. Sasa tungetaka tujue kututajia hiyo mamilima yote, kwa sababu watu wa Uvira wengi hawajui, na kuna wale ambao wanajiita wa notable wakikuya ku media hawapati nafasi ya kuexplique watu mabijiji na kuyua hii kijiji iko fasi fulani, kijiji iko fasi fulani, hapa M23 iko hapa, Twirwaneho iko hapa, FARDC na wazalendo wako. Labda tungetaka tueleweshe vizuri.
Bo, mimi ni sasa nijitambulisha, niko grand notable né grandi dans le haut plateau. Adui aliwahi kutokea ngambo ya Kaziba akafika Luhwinja, Luhwinja bakamwatake General Ruma abikutenir akaforce akaingia Muuzi. Sasa alifika Muuzi akakutanana na nusu ya wazalendo ya Nagala na ya Ilunga Lusesema General, bakabapiga pale bakabachanganyisha, bakatapanda njia ya Mashako, bakafika kule Mashako bakabapiga tena, bakarudia bakaingia koteza Muuzi mwa ile entité ya Muuzi kwa shefu Makangira, bakia panda Milandira na njo kushukia na ni Kalungu. Ile kushukia Kalungu bakapigwa pale mpaka bakaingia Matundu. Sasa baliingia Matundu, moto ikawa kuia ya ngufu na njo kukimbia, bakarudia njia ya Kiazi. Sasa nitafika Kiazi, bakaacha Kiazi bakaenda Kasozo. Kasozo njo ikaba permettre kurudia tena Kizuka. Kizuka ni fasi yenye unataenda Burhinyi, na pale kulikuwa soko inalemaka pale soko ya Kabambi. Mwa ile maeneo yote kwa balitokeaka na kwenye balifikaka kote habako tena. Me kwa sasa sisi tunadhibiti Magunda, Masango, Rudefu, Rubuga, Kitoga na nusu ya Marungu tuko nayo mpaka Rurambo. Tunadhibiti Mikungubwe. Mikungubwe kulikuwa matake ya bale benye balikuwa taenda renforcer benzao babakute mais ça n'a pas tenu, tukabazibula ajabu pale kwanza na mateka zimoya. General nguvu za milima alishuka na mmoya hapa kukia mrepondre kumdepose ku gouvernement. Gouvernement itafanya kazi yake juu sisi tushafa kazi yetu. Kateja nisie, Bijombo centre MONUSCO nisie, ukapanda Kirumba nusu nisie, ukavuka uende ngambo za Mumwenga mule niko sema, ukavuka tena mule Mwenga Makipupu, nusu ya Kabara ni yetu, me ukafika yulu kwa Ndaoberwa, Kamombo yulu ya Ya kwanda Obero njo utaweza ona bale ba M23. Mais vijiji ya mingi sisi ndio tunakamata ma village ya mingi pale.
Ndio, tukigusia kwanza kama ile village ya Minembwe, labda tungetaka tuelewe kwa sababu tunasikia unaruka hausite ile ma village ya Minembwe.
Mimi siafika Minembwe pale, siafika hata Mikenge. Mikenge nusu ni yetu, nusu ni yabo. Juu sisi tulikuwa na Rusanguku bilalo 2.0 ni kwetu. Kigazura unavuka Maluemba, Tulambo ni yetu. Hapo niko nasema mu territoire ya Mwenga. Mpaka fasi wanaita Rugabano na nusu ya Kahwera. Juu kuko nusu ya Kahwera yenye ko mu Mwenga na nusu ya Kahwera yenye ko mu Fizi. Na Minembwe centre. Benye banazibiti pale ni M23 iko Minembwe centre, mais aux environs ni sisi. Sawa vile utaweza enda na Tulonge na Kijombo, unaenda nyuma ya Kabingu, Marugezi, unashuka Kabanja mpaka Migisu utafika Mirimba ni sisi. Ni autorisation tu ya FARDC kutusaidia kupana autorisation baachane na macessez-le-feu pour que adui apigwe. Adui ni mtu mdogo mais anawekewa pale na macessez-le-feu ile yabo batenda signer kama Doha kama wapi Katare, mais solution hatuioni na hatuoni clair parce que tuko tunaona adui ule mekumpiga, unasikia kuko ma réticence ya kumpiga.
Ndio, labda wanasema kama adui anaendelea kujiongeza na anaendelea kujirenforcer. Wewe uko notable na uko na tutaia mingine yote presque ni kama tofauti, kama wengine wanakuwa wanataya wako wanarukaruka, lakini wewe unaexplique mingine yote gisi iko na nafasi ambapo M23 iko. Eske unaona kama hii kubakia haoni kama wako wanawapatia nguvu wa jirenforcer na kesho wanaweza kutupiga hapa Uvira?
Na njo ile inapatika inafanyika kwa gouvernement yetu. Unasikia Kageregere na hapa hakuwezi kamata 3 heures du temps uko unatembea unapafika. Mais adui anajivitaye pale na anakia fanya maafa bila kujua tufanye nini. Or tuko na nguvu ya kumtosha saa yote ile. Unaona ile Minembwe pour que kuwe vile ilikuwa faiblesse ya gouvernement. Gouvernement ilitokaka Minembwe bila kupigana, ikaachia ule adui pale. Mikenge haikupiganaka. Leo kama kuko kunakuwa kila wakati oh, vita fasi fulani, vita fulani, c'est parce que tunafanya kazi na ile kazi banaikamata sasa vile ilikuwa travail ziko nile hazikuenda fasi. Pamoja na ile wanasema wako na renforcer bon, njia za Kaziba kwa sasa ya Rurambo hawezi pita, ile nilikwambia Muhuzi yenye walipima kupitamo hawawezi pita parce que tuna wakubwa wenye wanadhibiti pale ni wetu na watu wa confiance wenye hawezi nunuliwa pesa.
Ndio, eske hamuoni kama raia wataendelea kusumbuka na wakati mnawabloquer vile hawatapata accès ya kuingia mahali ambapo umetaja kuingia Minembwe donc hawana entrée na hawana sortie?
Saizi raia kuwe Munyamulenge njo tunaita Munyarwanda leo paske akupenda kurépondre kwa gisi mtu anapashwa ishi mwinchi ya wengine. Iko na droit ya kwenda kusoko ya kuuza kila kitu anataka, kama ni raia. Kama ni jeshi moto ni kumfata tu na njo dawa. Mais raia akwe Munyamulenge, akwe Mufulero, akwe Munyindu, akwe Muvira, akwe Mushi, akwe nani, ana haki ya kutembea na kutafuta chakula kwenye anataka, hawezi mzuia. Kwa sasa Maheta kwenye mimi niko nakwambia, kulikuwa soko Munyamulenge alikuwa analema pale, kulikuwa soko Mugogo, Mugogo na njoo kwenye mimi nazaliwa mlocalité ya Muramvya, yenye iko mchefferie ya Bavira, njoo kwenye mimi nazaliwa. Mimi na maîtriser gisi balikuwa naenda banaemea mpaka leo hababazui zaidi, sauf ile macaprices yabo ya Banyarwanda haishaki mwebo haishaki. Banakuwa na macaprices tu, banajicompliquer kidogo banaua kidogo banaua. Mais pamoja na hayo tutawachukulia juu hawajui wanalo litenda. Waraia tutawachukulia, mais yule anaye tembea na bunduki tutampiga, tuko huru kumpiga.
Ndio, labda wanatuambia kama kunakuwa na bei ya kupandishwa ya chakula huko Maminembwe kwa sababu hawana accès ya kupata gari, zile gari ambazo zilikuwa zinaingia haziko zinaingia.
Mtupu kule kwao hakuwezi panda chakula. Mushi anabeba chakula babeba, Mfulero anababebea, Mubembe anababebea, kila mtu anababebea chakula, habana problème. Ni kumngambo wa chakula basiseme mingi. Batuza sema tu maaccès juu ya kutembea manjia parce que mabunduki ziko mingi zenye ziko incontrôlées. Zile zitaweza tatiza hata Mfulero, hata Muvira, hata Mushi, hata mwizi anakuwa fasi yote. Hata kwabo kwa mwizi na njoba mingi sana benye ebo anakuiba kitu na anakubeba na mwili. Mais peut-être ngambo yetu tutaweza iba na unaacha mwili ya mtu.
Ujumbe gani wa mwisho unapatia raia wote?
Saa hizi ni kuambia watu wa Uvira au raia yote en général ya Sud Kivu que tuta maintenir situation itakuwa tout bien, sécurité itakuwa améliorée na tutaendelea kupigana mpaka kumwisho. So sasa vile huyu gasi alikuwa hapa, mimi nilikuwa shaanza lomba autorisation nishushe maelema ba mkamate na tungemuua, tungembeba direct ku airport ya nani aende Bujumbura na naenda. Kwa raia wa Uvira nataka wakuwe na amani, hakuna adui ataweza toka Bijombo sasa atafika hapa leo. Kuna wajeshi ambao wanachunga wanalinda mungini yetu iko bien sécurisée pamoja na FARDC.
Asante, nakushukuru.
Na mimi nashukuru pia bwana journalist.
Na mtazamaji, chenye kuwa na mwanzo kabisa lazima kiweze kuwa na mwisho, na ni hapa ndipo tunakomesha kabisa matangazo yetu kupitia kipindi chetu ambacho tulichomwalika ndugu yetu Nyange Ngatira ambaye kabisa alikuja kutuonesha hali halisi inavyoendelea huko milimani. Nadhani kwamba umepata kupata uhondo kabisa na kujua nafasi ambapo M23 wanaposhika na kwa sasa ambapo jeshi la taifa wanapo control. Kwa hiyo basi nadhani kwamba umeendelea kuburudika vya kutosha kabisa mahali pote ambapo ulipo, na chenye kuwa na mwanzo lazima kiweze kuwa na mwisho. Mlikuwa na Janvier Emmanuel Kaluhya, mitambo ilikuwa ni yake Muteba, ndiye aliweza kumiliki mitambo. Basi la ziada hatuna kabisa, ni kutakia usikilivu mwema wa vipindi vyetu. Kwaherini.